Kila mtu anamhitaji Mungu, lakini hiyo haitoshi, tunapaswa kuhusiana na yeye,
Everybody needs God. But that's not enough. We need to have a relationship with him.
na tunapaswa kuhusiana naye kama Baba.
And we need to relate to him as our Father.
Ndio maana Yesu alisema tunapokwenda kwake tuseme Baba yetu uliye mbinguni.
That's why Jesus said that when we go to him, we should say that our Father who is at heaven.
Huwezi ukamwomba usiye na mahusiano naye.
You can't pray to someone that you're not having relationship with.
Huwezi ukamlilia Mungu ambaye huna mahusiano naye.
You can't pray to a God that you don't have a relationship with.
Ndio maana asema lazima unitafute ndio unione.
That's why he said that you have to look for me, then you will see me.
Kama humtafuti huwezi kumuona.
If you're not searching him, that means you can't see him.
Ataonekana kwa watu wengine wanaomtafuta, wewe utaweza kumuona.
He will be seen to other people who are looking for him, but you won't see him.
Na tena anataka tumtafute kwa mioyo yetu yote.
And then he wants us to search him with all our hearts.
Somo letu la leo linasema tujenge mahusiano na Mungu.
Our today's sermon will be about we need to build a relationship with God.
Kila mtu anahitaji kujenga mahusiano na Mungu.
Everyone needs to build the relationship with God.
Usikae mbali na Mungu,
Don't stay far away from God,
maana anataka uwe karibu, mjenge mahusiano.
because he wants you to be closer and build your relationship.
Watu ambao wako kwenye mahusiano hawako mbali.
People who are in relationship, they are not far apart.
Kila wakati wanajaribu kuona namna ya kuboresha mahusiano yao.
Every time they look for a way to make their relationship better.
Waraka wa Yakobo 4:8.
The book of James 4:8.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Draw near to God and then he will draw near to you.
Maana yake usipomkaribia yeye anakaa mbali na wewe.
That means if you won't draw near to him, that means he will stay far away from you.
Na tusimkaribie wakati tuna shida.
And we should not just go to him when we are in trouble.
Mungu anataka tumkaribie kila wakati.
God wants us to go to him every time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hapa anaonyesha namna ambayo tunaweza tukamkaribia.
Here he shows that the way how we can go close to God.
Kama kuna dhambi kwenye maisha yetu tutubu.
If there's sin in our life, we have to repent.
Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi,
Cleanse your hands, you sinners,
na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
and purify your hearts, you double-minded.
Yaani wale watu wa kusitasita.
Those people who are hesitant.
Leo Mungu ni Bwana, kesho hapana.
Today God is Lord and tomorrow is not.
Lazima utengeneze nia yako iwe moja kwa Mungu,
We must make our hearts to be one with the Lord,
maana Mungu anataka kuhusiana na sisi.
because God wants to relate to us.
Nabii Isaya 55 mstari wa 6.
Prophet Isaiah chapter 15 verse 6 and 7.
Tafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Seek the Lord while he may be found.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu anataka mahusiano na sisi
God wants a relationship with us every time.
kila wakati. Lakini mahusiano haya hayaji tu hivi hivi.
But this relationship does not just come like that.
Lazima umtafute.
You have to search for him.
Ukimtafuta utampata.
When you search for him, you get him.
Lazima tumuite.
You have to call him.
Si Mungu aliye mbali, yupo karibu.
He's not a faraway God. He is near.
Maneno haya yote yanaonyesha kwamba Mungu anataka kuhusiana na sisi kwa karibu.
All these words shows that God wants to relate to us in a closely way.
Mstari wa 7 anasema,
In verse 7 it says,
ili mnitafute, ili mnitafute mnione, ili mnikaribie nami niwe karibu. Kama kuna mtu mwenye nia mbaya, mtu mbaya aache njia yake, mtu asiye haki aache mawazo yake, amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa.
For us to search for him and get him, that means he says that let the wicked forsake his ways and the unrighteous man his thoughts. Let him return to the Lord and he will have mercy on him, and to our God, for he will abundantly pardon.
Mstari mwingine muhimu, Yeremia 33:3.
Another very important verse from Jeremiah 33, verse 3.
Niite nami nitakuitikia,
Call to me and I will answer you,
nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
and show you great and mighty things which you do not know.
Mungu anataka mahusiano na sisi.
God wants a relationship with us.
Mungu hataki tutembee wenyewe,
God does not want us to walk alone,
maana anajua tutaanguka tu.
because he knows that we will eventually fall.